Ni kama vile tamu, eh? Yaani anakuchoma, anatamani akuchome na tena na tena, yaani haiumi nini, anakuchoma, ana mzigo na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna ambavyo anakuchoma ile sindano, yaani ni daktari umeinuliwa aliye na mzigo na wewe, namna anavyokuchoma sindano, watu wa Mungu, yaani sijui nikuelezeje. Wangapi tumewahi kuchoma sindano? Wote kumbe. Sasa inategemea ulikutana na daktari gani, aliye na mzigo na wewe au ambaye hana mzigo na wewe. Amina, watu wa Mungu. Ukikutana na daktari aliye na mzigo na wewe, mpaka kuna muda unaanza kujiombea kuumwa. Naambia ukweli. Kuna muda unaanza kujiombea kuumwa, unasema yaani si daktari amekuhudumia vizuri, si ana mzigo na wewe, unaanza kusema yaani siku nikiumwa tena nimkute daktari yule yule anichome sindano. Amen. Manake umejiombea kufanyeje? Kuumwa. Lakini ukimkuta daktari ambaye hana mzigo na wewe, huwezi kujiombea kuumwa, unasema he he he. Yaani nienda nikamkuta yule dada ana mkono mbaya, ana mkono mbaya mbaya. Nini? Hana mzigo na wewe, hana mzigo na hiyo kazi. Lakini mimi nilipoumwa nakwambia Mungu aliniinulia yule daktari aisee alikuwa na mzigo na mimi. Yaani namna ambavyo ananihudumia mpaka nilikuwa nashangaa. Huyu kweli ni daktari bingwa, daktari wa Muhimbili bingwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namna anavyokuhudumia ni kwa sababu ana mzigo na wewe ulioko ndani yako. Kwa hiyo kuna muda unapomtegemea Mungu huwezi kuomba, lakini Mungu anakuinulia watu walio na mzigo na wewe. Nimekuambia muda mwingine huwezi kuomba, lakini Mungu anakuinulia, anaweza akakuinulia hadi kuku wakawa na mzigo na wewe. Ukakuta kuku wako wanapototoa ni tofauti na kuku wa mwingine. Mwingine anatotoa kimoja, wewe kwako anatotoa 8, 9, 10. Amepewa mzigo na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni shamba lile lile mwenzako alilima hakupata, ni shamba lile lile wewe ulienda ulilima ulipata. Ni ng'ombe yule yule mwenzako alimfuga hakupata faida, ni ng'ombe yule yule wewe ulipomnunua umepata faida. Nini? Mungu ameweka mzigo ndani yake. Kilichobebeshwa mzigo na wewe hakiwezi kukutupa kamwe. Maana kina mzigo wa Bwana hakiwezi kukutupa kamwe. Kazi ni kwako, kazi ni kwako kutafuta msaada wa Mungu kwanza, sio kwa wanadamu, kwa Mungu kwanza, ili Mungu akuletee huyo mwanadamu aliye na mzigo na wewe. Tunaenda kwa Mungu kwanza ili Mungu atuletee mwanadamu aliye na mzigo na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni bora Mungu ambaye mwanadamu akipotea ana uwezo wa kumfinyanga mwingine kuliko mwanadamu ambaye akipotea hawezi kumfinyanga Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mwingine alinifurahisha sana, akasema hivi, akasema ni bora kisima kinachotoa maji kuliko maji uliyoyachota kwenye ndoo kutoka kwenye kisima. Maana maji ya kwenye ndoo yana uwezo wa kuisha, na yakiisha utarudi tena kwenye kisima. Lakini kisima kikiisha hauwezi ukachukua maji ya kwenye ndoo ukaenda kurudisha kwenye kisima, unakuwa unafanya kazi hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomtegemea Mungu, Mungu ana tabia ya kukuinulia mtu aliye na mzigo na wewe. Naomba tusome habari nyingine. Naomba tusome habari nyingine, nikusomee hapa kitabu cha Esther. Kitabu cha Esther. Kitabu cha Esther. Esther ile sura ya 6. Nikusomea habari nyingine, Esther sura ya 6. Esther sura ya 6. Kumbuka na kusemesha ya kwamba unapomtegemea Mungu, Mungu anakuinulia mtu aliye na mzigo na wewe. Esther sura ya 6. Nianzie kusoma mstari wa kwanza. Nianzie kusoma mstari wa kwanza mpaka nitakapoishia. Naomba tuanzie 5. Kuna habari nataka nikusomea hapa. Amina watu wa Mungu. Lakini kuna jambo pia nimelishangaa na linanishangaza, lakini pia lisikuumize. Amen. Ni muhimu sana kuwa na Biblia. Amina mtu wa Mungu. Ili na wewe uwe unaona kama ninapokusomea na kudanganya au sikudanganya. Amina mtu wa Mungu. Kwa hiyo kama unajua tu kusoma vizuri, ni muhimu kuwa na Biblia. Amen. Amen. Naomba sana nikusomee nianze Esther 5 ule mstari wa 11 mpaka Mstari wa 14, afu nitaenda Esta 6 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Esta 5 mstari wa 11 mpaka mstari wa 14. Neno la Mungu linasema hivi. Linasema hivi. Naye Hamani linasema hivi. Naye Hamani akawasimulia habari za fahari ya mali yake, ya mali zake. Mnanisikiliza? Amina watu wa Mungu. Amina. Kama mtoto analia, analia mtoto tu, na wewe usilie, wewe nisikilize mimi. Amina mtu wa Mungu. Neno la Mungu linasema naye Hamani akawasimulia habari za fahari ya mali zake na wingi wa watoto wake na mambo yote pia ambayo mfalme amemfanikisha katika hayo, na jinsi aliyompandisha juu ya maakida na watumishi wa mfalme. Zaidi ya hayo Hamani akasema, naye mfalme naye akasema, naye Esta malkia hakumkaribisha mtu yoyote pamoja na mfalme katika karamu aliyoiandaa, ila mimi peke yangu. Hata na kesho pia nimealikwa naye pamoja nami, pamoja na mfalme. Mstari wa 13 anasema, bali haya yote yanifaa nini pindi nimuonapo yule Mordekai Myahudi ameketi mlangoni pa mfalme? Basi Zereshi mkewe akamwambia na rafiki zake wote, na afanyiziwe mti wa mikono 50 urefu wake, na kesho asubuhi useme na mfalme ili Mordekai atundikwe juu yake. Ndipo utakapoingia kwa kicheko pamoja na mfalme karamuni. Basi neno hilo likampendeza Hamani, akaufanyiza ule mti. Twende Esta hiyo hiyo 6 kuanzia sura ya kwanza. Anasema usiku ule mfalme akapata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwatongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikono mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaa gani Mordekai aliyofanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliohudumu wakamwambia, hakuna aliyofanyiziwa. Mfalme akasema, yuko nani bewani? Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme, aseme na mfalme ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule aliyomwekea tayari. Basi watumwa wa mfalme wakamwambia, tazama Hamani yupo amesimama bewani. Mfalme akasema, na aingie. Basi Hamani akaingia, akamwambia. Basi Hamani akaingia. Mfalme akamwambia, afanyiziwe nini yule ambaye mfalme apenda kumheshimu? Hamani akasema moyoni mwake, ni nani ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko mimi? Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye mfalme humpanda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme, na yale mavazi ya yule farasi akabidhiwe mkononi mmojawapo wa maakida wa mfalme aliyemshtariki, ili makusudi amvike yule ambaye mfalme apenda kumheshimu, na kumkaribisha juu ya farasi kupitia njia kuu ya mji, na kupiga mbiu mbele yake kusema, hivi ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Basi mfalme akamwambia Hamani, hima, twaa mavazi na farasi kama ulivyosema, akafanyiziwe vivyo hivyo Mordekai Myahudi aketie mlangoni pa mfalme, lisipungue neno lolote katika yote uliyoyasema. Ndipo Hamani alitoa mavazi na farasi, akamvika Mordekai yale mavazi, akamkaribisha juu ya farasi kupitia njia kuu ya mji, akapiga mbiu mbele yake, hivi ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Kisha Mordekai akarudi kwenye mlango wa mfalme, bali Hamani akaenda mbio nyumbani kwake mwenye msiba na kichwa chake kikafunikwa. Basi Hamani akawasimulia Zereshi na mkewe na rafiki zake wote kila neno lililowapata. Kisha watu wenye hekima na Zereshi mkewe wakamwambia, ikiwa huyu Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni uzao wa Yahudi, wewe hautamweza, bali kuanguka utaanguka mbele yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwa namna ambavyo nilikuwa ninaisoma hii habari, ningekuwa nimemaliza hivyo na kufunga. Amina watu wa Mungu. Lakini kwa sababu kuna watu walikuwa hawana Biblia, kwa walikuwa wananisikiza, walikuwa wafuatishi ninachosoma.
Ninaomba nikueleze kidogo kwa ufupi. Ukiisoma hii habari unakutana na mtu anaitwa Mordekai, lakini unakutana na mtu anaitwa Hamani, lakini pia unakutana na mfalme. Mordekai alikuwa anaketi mlangoni kwa mfalme, lakini Hamani alikuwa ni wa pili kicheo kwenye ufalme huu wa mfalme Ahasuero. Sasa Biblia inatusimulia, inasema huyu Hamani alikuwa kila anapoingia kwenye mlango Mordekai hasujudu mbele zake, kwa sababu Mordekai alikuwa ni Myahudi na sheria aliyokuwa nayo, alikuwa na sheria ambayo inasema umsujudie Bwana Mungu wako peke yake. Kwa hiyo yeye kusujudia watu alikuwa hawezi. Wakati wengine wanapita kwenye malango, mkubwa akipita anainama, yeye anasema mimi nimeandikwa Mungu kwanza.
Amen.
Mimi nimeandikwa niiname kwa Mungu kwanza, sio kwa watu. Kwa hiyo yeye alikuwa ainama. Biblia inaonyesha huyu mkubwa alikasirika kwa vile ambavyo alikuwa hainamiwi wala hasujudiwi. Kwa hiyo akatafuta sababu ya kuwaangamiza Wayahudi wote. Sasa alipoendelea kuona huyu ndugu amsujudii, hicho kitendo kikamkera, kikamuuzi. Akaenda nyumbani kwake, akawaita ndugu zake, akawaambia, jamani, jamani, mbona mfalme ananiheshimu? Mbona na Esther malkia naye ananiheshimu? Na zaidi ya yote imeandaliwa sherehe, hajaitwa mtu mwingine isipokuwa mimi Hamani pamoja na mfalme. Lakini kuna mtu mmoja ananikwaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kuna mtu mmoja ananikwaza, ananinyima raha, ananiondolea starehe ya heshima nilionayo pindi ninapomuona hasujudu mbele yangu. Watu wakampa ushauri, wakamwambia ukitaka andaa mti, manake andaa msalaba, alafu kesho asubuhi nenda kaseme na mfalme ili mfalme amtundike kwenye mti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ameshauriwa nyumbani kwake ili kwamba akamtundike Mordekai kwenye mti. Asubuhi wakiwa na hayo mashauri, usiku ule ule, Biblia inasema kwenye sura ya 6 inasema mfalme alikosa usingizi. Sikiliza kitu ninachotaka kusemesha. Huku Mordekai anajadiliwa kuuawa, anayetakiwa kuthibitisha kuuawa kwa Mordekai ni mfalme. Alafu Biblia inasema mfalme usiku ule ule akakosa usingizi. Anawezaje kulala wakati Mordekai anajadiliwa kuuawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema usiku ule akakosa usingizi. Alafu Biblia inasema akasema, jamani, nileteeni kitabu cha maandiko. Alafu walipomletea kitabu cha maandiko wakaanza kumsomea. Akagundua ya kwamba kuna mtu anaitwa Mordekai alimtendea jambo zuri pindi ambapo walikuwa wanataka kumvamia, walikuwa wanataka kumpindua. Kuna mtu alivujisha siri anaitwa Mordekai. Kwa akaanza kuwauliza wafanyakazi wake, jamani, huyu Mordekai alitendewa jambo gani? Wanaanza kumwambia hakuna jambo lolote alilotendewa. Sasa wanataka kueleza ndugu zangu, Hamani anakuja kwa mfalme ili amshtaki Mordekai. Amen. Anasikia? Hamani anakuja kwa mfalme ili amshtaki Mordekai. Wakati huo huo mfalme anataka kumheshimisha Mordekai. Amen. Yaani yeye ana wazo la kumwangamiza Mordekai, lakini mfalme ana wazo la kumuinua Mordekai, ana wazo la kumheshimisha Mordekai. Ulikuwa ni usiku ule ule Mungu alimuinulia Mordekai mtu aliye na mzigo na yeye katikati ya mauti iliyokuwa inamnyemelea, katikati ya huzuni iliyokuwa inamjia, alimuinulia mtu aliye na mzigo na yeye. Walipompangia mauti, Mungu akapanga uzima. Walipompangia ugonjwa, Mungu akapanga uponyaji. Walipompangia kushuka, Mungu akapanga kuinuliwa. Walipompangia kumuua, Mungu akapanga kumfufua. Mungu atakuinulia mtu aliye na mzigo na wewe. Usiku ule hadi vitabu vya kumbukumbu vilifunguka ya kwamba ni usiku wa kumtetea Mordekai. Kwa nini tunamtetea? Ameutegemea msaada wa Mungu kwanza. Kuna usiku ambao ukitegemea Mungu Wa mbingu kukutetea na mbingu kuwa upande wako na ardhi kuwa upande wako na kila kitu vinakuwa upande wako. Nini? Ni kwa sababu umemtegemea Mungu kwanza badala ya mwanadamu. Wanadamu umeweka pembeni, umemtegemea Mungu, amekuwa wa kwanza kwako na anakuinulia mtu aliye na mzigo na wewe. Nimalizie jambo hili. Nimalizie jambo hili la mwisho. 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 Matendo ya Mitume. Nimalizie jambo hili la mwisho. Matendo ya Mitume. Sikiliza, tumalizie hili jambo la mwisho. Matendo ya Mitume sura ya 9. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 10 mpaka wa 15. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 10 mpaka wa 15. Tamani nikuoneshe jambo hapa. Matendo ya Mitume sura ile ya 9 mstari wa 10 mpaka wa 15. Maneno ya Mungu yanasema hivi. Yanasema basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, kaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angali anaomba. Naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliwatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa na amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ukisoma hiyo habari unaona ni majibizano ya watu wawili kati ya Anania na Mungu. Mungu anamwambia Anania, naomba uende ukamsaidie Sauli, maana yuko mahali anaomba, amefunga tatu hawezi, anaomba. Na Sauli alipokuwa akiomba aliona kwenye maono mtu anaitwa Anania anakuja kumwekea mikono, lakini bado aliendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado aliendelea kuomba. Nachotaka kuonesha hapa, Anania anajitetea, anasema Bwana, huyo Sauli ambaye umesema nikamwekea mikono, ninamjua, habari zake tunazijua, hapo alipo anazo nyaraka, anacho kibali cha kuja kutukamata, kwa hiyo siwezi kwenda kumsaidia. Kwa nini? Anazo nyaraka. Sikia, habari za Sauli zilimtangulia kabla yeye hajafika. Kama vile ambavyo habari zako kuna watu zimewatangulia kabla wewe hujafika. Wanajua habari zako kabla wewe hujafika. Wanajua ubaya wako kabla wewe hujafika. Wanajua kiburi chako kabla wewe hujafika. Wanajua mabaya yako kabla wewe hujafika. Mabaya yako yamekwisha kukutangulia tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu ambacho Anania alikuwa hajui ya kwamba yule Sauli wa jana sio Sauli wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye alikuwa anamjua Sauli muuaji. Yeye alikuwa anamjua Sauli aliye na kibali, lakini alikuwa hamjui Sauli aliyebadilika. Lakini alikuwa hamjui Sauli aliyekutana na Bwana. Ni kweli watu wana uwezo wa kukujua wewe wa jana. Wa jana ni kweli ulikuwa ni mlevi. Wa jana ni kweli ulikuwa haufai. Wa jana ni kweli ulikuwa ni mtukanaji. Wa jana ni kweli ulikuwa hauwezekani. Wanakujua wewe wa jana, lakini hawakujui wewe wa leo uliyekutana na Mungu. Sikiliza ndugu yangu, usihangaike na wanaokujua wewe wa jana. Hangaika na Mungu anayekujua wewe wa leo, anayejua leo umebadilika, anayejua leo umepokea Roho Mtakatifu, anayejua leo umeokoka. Hata kama wanakujua ulikuwa mlevi, wanakujua wewe wa jana, lakini wa leo umeacha pombe. Hata kama wanakujua wewe mzinzi wa jana, wanakujua wewe wa jana, hawakujui wa leo uliacha uzinzi. Using'ang'ane na hao, ng'ang'ana na Mungu anayejua umebadilika. Ng'ang'ana na Mungu anayejua wewe ni kiumbe kipya. Tazama msaada wa Mungu kwanza. Wanadamu wanakufahamu wewe wa jana, lakini wewe wale wao hawakufahamu. Wewe uliyebadilika hawakufahamu. Wana uwezo wa kukuhukumu kwa mabaya yako ya jana. Mwambie ninashukuru sana, lakini Nyinyi mnanifahamu mimi wa jana, lakini mimi wa leo niliyebadilika hamnifahamu. Bwana Yesu asikujue wewe wa jana. Ninachotaka kukusemesha, ng'ang'ana na Mungu anayejua umebadilika. Ng'ang'ana na Mungu anayejua umeokoka. Hata kama wakikupiga mawe wala usiwaangalie, wewe ng'ang'ana na Mungu. Hata wakikusodoa wakisema na wewe na wewe, waambie na mimi ndio. Ng'ang'ana na Mungu wako, anajua umebadilika, anajua umetembea, anajua umeokoka, anajua umepona, anajua umebadilika. Ng'ang'ana na Bwana wako, ng'ang'ana na Mungu tuliyekuletea. Tukiondoka hapa, wao wanakujua miezi iliyopita, lakini kwenye wiki hii umekutana na Bwana. Ng'ang'ana na Bwana, ng'ang'ana na Bwana, atakuinulia mtu aliye na mzigo na wewe. Naomba tusimame. Vyema wanijua
Vyema Bwana, wanijua vyema Bwana,